Mechi imeisha, mawiki yamepita, bado tu mnayo.
Ya, unajua unapomfunga mtani magoli mengi, magoli matano. Ye mwenyewe kila siku tunaona anajaribu kufunga 5G lakini anakwama. Leo nasikia kwenye mazoezi yao huko Bunju, sijui ni arena, sijui ni kwenye kiwanja gani huko, tunasikia wametaka kufunga tano za Yanga lakini wamekwama kwenye nne. Kwa hiyo 5 goals not for everyone in a single match. Kwa hiyo wakae wajipange, waone kama wanaweza kufunga au waone kama ni rahisi. Kwa hiyo wakishaona kwamba ugumu upo, lazima waheshimu tano za Yanga. Ni tano ambazo tunaendelea kuvimba nazo, tutaendelea kuvimba yani mpaka tutapoamua. Kuna siku yani yule Engineer Hersi rais wa Yanga anaweza akaitisha mkutano tu wanachama kuja kuangalia mabango na kucheka, na siku nyingine tunahitaji tu furaha wananchi kucheka. Magoli matano sio haba shehe, ni mengi.
Sawa, Last Born, nasikia mnataka bango liwekwe airport. Lina maana gani bango likaa pale airport?
Airport unajua ndo kitovu cha nchi, wageni wanapokuja, timu za mpira zinapokuja Tanzania za kimataifa za nje, zikifika pale airport zinakutana na mabango ya Yanga. Kwa hiyo tutakuwa tunaitangaza club in another way. Kwa hiyo ukiacha hiyo 5-1 mnara wa 5G, wakiona nembo ya Yanga, wakiona wale wachezaji watatu kwenye ile minara, zile picha za mabango nikiwa namaanisha Kennedy Musonda na kina Dickson Job na kina Jezi Ducapel Moloko, ndo kuitangaza club. Kwa hiyo mabango yaendelee na yataendelea kuwa mengi sana. Ikimpendeza Bwana Shaban Ali Kamwe, ukiacha hao wageni wanaoingia katika nchi ya Tanzania, kama itampendeza, tunataka bango moja pale stendi ya Magufuli, wanaotoka mkoani, wasiokuwa na simu za smartphone, wasiokuwa na access ya television, ambao bado hawajafahamu matokeo ya dabi wayafahamu. Kuna baadhi ya ndugu zetu wako huko Kazuramimba Kigoma, kuna baadhi ya ndugu zetu wako Musoma, kuna baadhi ya ndugu zetu wako Mbeya. Kwa hiyo tunataka waje, wakifika stendi ya Magufuli waone mabango, waone ule mnara wa 5G. Ni matokeo ambayo tunajidadi nayo, tunajisifia nayo, kwa sababu unapomfunga mtani tano akiwa na timu yenye Chama Miquissone, yenye kama kina Chamalon, ni jambo la kujisifia. Wall of Jericho walikuwepo lakini bado wamekula tano. Kwa hiyo tumeifunga tano Simba bora kuliko ile Simba iliyokuwa inaifunga Yanga magoli matano na masita ambayo Yanga unakuta imeoza. Kwa hiyo tumewafunga Simba bora, tunahitaji kuvimba na tunaendelea kuvimba, na hii yote jeuri hii unayoiona yeye tumepewa na mwanaume huyu mmoja. Yaani zile tano za Yanga, ule mkono wa Yanga haujatokea tu kimiujiza ukafungwa. Ni mipango ya rais kweli wa football, ya president kweli wa football, ni mipango ya tajiri kweli wa mpira. Leo tajiri alikuwa anasherehekea birthday yake. Umeona nini maana ya birthday ya kitajiri? Umeona nini maana ya tajiri wa mpira? Wewe mwenyewe ni shahidi kuanzia birthday imeanza mpaka tunaitamatisha jioni ya leo. Kama umemsikia Ghalib Said Mohamed akizungumza hata maneno 10, itakuwa unaongopea umma uliokuja leo. Ni mtu ambaye asiyependa maneno, anapenda utendaji. Hajaongea sana, watu tumeondoka tumeshiba, tumeenjoy burudani za mziki, tumeenjoy mpira mzuri. Kwa hiyo tunataka tajiri kweli kwenye mpira. Tajiri sio kazi yake kutweet mitandaoni. Tunataka tajiri ambaye anaineemesha timu. Kwa hiyo hizi tano leo tumempa zawadi. Siku nyingine tena ikija shughuli nyingine kuna mtu mwingine tutampa zawadi. Ni tano ambayo tunaweza tukagawa zawadi mpaka tukachoka wenyewe, ndugu yangu.
Sawa. Last Born, hapa kati balaa lilifumuka. Zile nafasi nne ambazo Yanga amezipata kwenye renki ya CAF. Watu hawataki hata kusikia, sio kuona, kusikia. Wanasema renki ya CAF Simba iko namba 8, Yanga ipo namba 12.
Hawataki kuisikia. Unajua wahenga wakukosea kusema pilipili unaoila ya kuashia, usioila ya kuashia nini. Sasa wewe hauko hata kwenye top 20, haupo hata kwenye top 10. Lazima tu utamlalamikia mpinzani wako ambaye yuko kwenye rank. Unaweza ukaleta sababu kwa nini fulani yupo, Yanga wamefanya nini ili wawepo. Yanga wamefika finali ya CAF Confederation. Yanga ametetea ubingwa mara mbili mfululizo. Huyu ndo Yanga ambaye ameshinda mechi 5G za kimataifa. Huyu ndo Yanga ambaye amembutua mtani magoli matano. Kwa hiyo tuna deserve kuwa wanne na pengine sio wanne, hata namba moja tunaweza tukadeserve. Na hizi mechi zinazokuja, kwa sababu tutacheza na bingwa wa CAF Champions League last season, defending champion, tukimpiga sasa yule, tukaenda katika mechi nyingine kubwa kubwa kama ya Belouizdad hiyo inayokuja, na hizo nyingine zinazokuja, tutaheshimiana na watu wataamini kwamba hii ni Yanga ambayo ina deserve kuwa ya nne na sio ya nne tu, hata ya namba moja. Kwa hiyo mpira ni mipango. Engineer unavyomuona halali, leo alikuwa kwenye birthday ya bosi Ghalib Said Mohamed GSM, kesho utamuona anarudi kwenye shughuli zake za kikazi. Ni mtu ambaye asiyelala, anapambania hii klabu ya watu. Unapomwona engineer ametoka, ujue mguu wake unaenda kuneemesha wananchi. Kwa hiyo tafute tu pa kujifichia. Unaweza ukasema labda Yanga wa deserve kuwa wanne, lakini je, una fact na opinion za kutetea kwa nini Yanga wa deserve kuwa wanne? Waache kufanya hizi kitu tunaita mbaazi kosa maua usingizia jua. Watulie, dawa iwaingie, wamekula 5G. Mimi sasa hizi honestly, mimi ukiniambia kuanzia msimu umeanza, wewe kama shabiki wa Yanga umekutana na vibonde gani? Nitakwambia vibonde nilokutana nao this season kabla haijakamilika. Ni JKT Tanzania Mla chuma 5, KMC ya Kinondoni, Kino Boys wamekula chuma 5, Madunduka wa Kariakoo wa Shomvi wamekula chuma 5. Kwa hiyo hizi ndo timu angalau nazirate kwenye top 3 ya vibonde nililokutana nao this season. Ukiniambia mtu mkali nimekutana naye this season, nitakwambia ni Coastal Union amenipa mechi ngumu, na Mungu amenipa mechi ngumu na at least kidogo EF, lakini kwa Simba ni mpinzani ambaye tunamweza, hata wakitaka leo waje hapa Gymkhana mechi inapigwa na anafungwa tu kama kawaida.
Tumalizie, rais wa CAF, rais wa FIFA Infantino amesema Simba inacheza vizuri kuliko Mamelodi. Ni kauli ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club, Salim Try Again.
Amesema hiyo kauli aliambiwa muda mechi inaendelea. Mind the gap, mind the gap. Gap aloko amekaa Try Again na Infantino rais wa FIFA ni gap kubwa ambalo hata kama mtu angekwambia wewe mnacheza zaidi kuliko Simba, mnacheza zaidi kuliko Mamelodi, ni ngumu kusikia ukiplus wale mashabiki wa Mamelodi Sundowns walivyokuwa wamejaa siku ile kiwanjani. Kwa hiyo ni anatafuta pa kujifichia. Simba inacheza vizuri kuliko Mamelodi Sundowns. Shehe, Simba inacheza vizuri kuliko Wydad Casablanca. Inacheza uzuri upi? Labda kama inacheza vizuri kupunguza idadi ya magoli, lakini kama kucheza vizuri kama timu, hapana, huo ni uongo ndugu yangu. Simba inavuja, inavuja sana. Ukitaka kuamini Simba inavuja, Simba wanaweza wakawa wanamiliki mpira, lakini ukiwafanyia counter attack moja dangerous sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kuniambia eti Simba wanacheza vizuri kuliko Mamelodi. Atafute kauli nyingine ya kuwaridhisha wanachama wa Simba na mashabiki wa Madunduka, kuambia kwamba Simba inacheza vizuri, na aliambiwa hiyo kauli na rais wa FIFA na CAF, lakini kuongopea umma wa michezo, sisi tunaojua football, rais wa FIFA aache kumpa hizo shutuma, aweze akasema Simba inacheza vizuri kuliko Mamelodi. Huo ni uongo na bado nasema ni uongo, na anabidi aje kuwaomba watu radhi. Unaijua Mamelodi Sundowns wewe, unaijua Wydad Casablanca, lazima kwanza uheshimu. Unajua wanashindwa kuheshimu mpinzani, ndio maana kila siku maafa yanawakuta. Wamepigwa na Yanga magoli 5, wameenda TAKUKURU. Mechi inayokuja ya mwaka mpya watacheza na Azam FC, matajiri wa Chamanzi. Watafungwa magoli 2 tu, wataenda dawati la jinsia. Wakae chini kwanza, wajue timu yao inavuja wapi, madhaifu yako wapi. Ndo football, lakini kuanza kutafuta sababu sijui kwamba sisi tunacheza vizuri, nimeambiwa na mtu fulani. Okay fine, amekwambia. Mbona Eto'o aliwapa ushauri kwamba Somba Somba Onana ni mchezaji mzuri, ikabidi wapumzike kwanza kwa usajili waliokuwa wamefanya. Wewe unamuona Somba Somba ni mzuri. Kwa hiyo maneno ya kuambiwa. Kuna kitu kuna movie inaitwa Maneno ya Kuambiwa. Sasa maneno ya kuambiwa changanya na za kwako, alafu angalia kweli ni kuna uhalisia. Lakini ndugu yangu wewe mwenyewe hilo swali umeniuliza unacheka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinadhihirisha kwamba Simba haiwezi kafanana uchezaji na sio uchezaji na Mamelodi. Simba uchezaji wao hata quality ya Mashujaa hujakuta, ni vile tu basi kwa sababu kuna waamuzi ambao wamechagua upande ule wa kuwekea wao wapate pointi 3, lakini Simba kama Simba hawajakamilika hata kushindana na timu ambazo tunaamini ni mid table team za hapa Tanzania kama kina Coastal Union, kina Dodoma Jiji. Ni basi kwa sababu ubora na uzoefu na ukongwe unawabeba kwenye mashindano ya ligi kuu ya NBC. That's why amekuja amekutana na timu bora, amepata amepata kipigo anachostahili. Kuna baadhi ya timu zitampa kipigo anachostahili. Kuna baadhi ya timu hapa zilikuwa zinaweza kumfunga. Singida wamehujumiwa katika mechi yao, magoli ya wazi wamenyimwa, wao wanafunga ya offside yanakubaliwa. Kwa hiyo lazima kuna muda tu uamini kwamba Simba ni ukubwa na ukongwe unambeba, lakini kiquality hayupo vizuri hata kidogo. Na mimi pia nitakuwa mtu wa mwisho sana kuamini kama Simba this season wanaweza wakamaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu. Nikiangalia ile Azam ilivyoiva, nikiangalia Singida Big Stars ilivyokuwa ya moto, Mashujaa wanakuja hapo nyuma kwa kasi. Kwa hiyo siwaoni Simba mimi kama wanafurukuta nafasi ya pili this season. Na hii season ikiisha nitakuja kuambia kwa nini nilikwambia Simba amalize season, kwa sababu naamini atamaliza season akiwa watatu kama sio wanne, ndugu yangu.
Tunamaliza. Timu ya taifa tunaenda kucheza mchezo wetu dhidi ya Morocco baada ya jana kupata matokeo mbele ya Niger. Neno lako kwa Watanzania, mechi ni saa 4, kuhudhuria uwanjani, lakini pia unaipa nafasi gani kule mchezo huu Tanzania tukiwa na alama tatu tulizopata ugenini?
Unajua when it comes to national team, timu ya taifa ya Tanzania ni timu ya kila Mtanzania. Hauwezi ukasema wewe ni Mtanzania afu eti unashabikia timu nyingine. Lazima kwanza uwe na ile patriotism, uwe na ule Utanzania kwanza kufeel ile timu yako. Sisi kama mashabiki, kama wachezaji wa 12 kiwanjani, tutatimiza majukumu yetu mama ya kwenda kiwanjani. Utaona majukwaa ya Stars iwe saa 8 mchana, iwe saa 10, iwe saa 4 usiku, tutakuja kwa capacity kubwa kwa sababu ndo timu tuliokuwa tumeichagua. Ile combination ambayo unatamani siku moja icheze pamoja, umuone Faisal akicheza na Mudathiri, akicheza na kina Ibrahim Bacca Na kina Dickson Job kwenye timu moja ndio utakuja kuiona hapo. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania mwenye akili timamu, timu imetoka kupata pointi 3 away, ni nafasi inatuweka nafasi nzuri. Nimeangalia kundi, tuko nafasi ya pili, ina maana mchezo wa Morocco tukipata chochote kitu tunaendelea kuweka matumaini sisi ya kuqualify kwenye lile group kwenda hatua zinazofuata katika kuqualify FIFA World Cup. Kwa hiyo lazima tuwekeze nguvu na naiona Stars ikienda kufanya wonders. Ni Stars ambayo imeweza kufurukuta kwenye kundi lenye timu kama Uganda, Guinea na timu kama Algeria, na tukaweza kufuzu kwenda AFCON Ivory Coast mwakani Januari inshallah, na tunaenda kushindana sio kushiriki, hiyo nakupa tu. Kwa hiyo kwenye hili kundi ambalo la kufuzu World Cup lolote linaweza likatokea kwa nyakati zozote. Mimi namwamini kocha Abel. Unajua katika makocha ambao wamefaulu sana kwenye timu ya taifa ya Tanzania ni kocha Abel. Ni kocha ambaye anaita kikosi, usikize ile kelele sijui nani hayupo nani hayupo, yale mazoea sijui fulani atakuwepo na ukimya unakuwepo. Kuna nyakati alikuwa akiitwa Zimbwe, watu wanalalamika, kuna nyakati asipoitwa yeye na